Gani inatengenezwa, kwa sababu hapa hatupo kwa ajili ya kukufundisha mambo haya, bali tupo kwa ajili ya kukufundisha ni namna gani unaweza ukakwepana nayo au ukapambana nayo au ukajizuia kupitia hali ambayo itakwenda inayokusibu au hali ambayo inayokusumbua au itakayokusumbua baadaye, kwa sababu hujui kama unaweza kukumbwa na hiyo hali.
Maumivu ya kiuno, ganzi sugu, maumivu ya sikio, kichwa kiusaha, chembe za watoto, meno kuuma au kutoa damu, kusafisha mwili, pia vile vile inatibu kuacha kunywa pombe. Kwa watu ambao wanakunywa pombe sugu, basi dawa inapatikana chini moja kwa Dr.
Kwanza, aina ya kwanza ya chuma ulete na vifaa ambavyo vinavyochanganywa kwenye chuma ulete hiyo. Kwanza lazima utambue nini maana chuma ulete.
Lakini pia kwa Dr.
Chuma ulete maana yake ni chuma ulete, yani ni kitu ambacho wewe unamwagiza jini ambaye atakwenda kukuchukulia kile ambacho wewe unachokihitaji alafu akuletee wewe, ndio inakuwa chuma ulete.
Feisal, wale mashaitani wabaya majini wanafukuzwa kabisa, wale ambao wanasumbua watu kuingia kwenye miili ya watu, basi dawa inafukuzwa kabisa. Na pia uchawi mwilini kwa mtu aliyerogwa unaondolewa.
Yani chuma ulete ni uchawi ambao unatengenezwa na ukishatengenezwa basi yule jini anapewa maamrisho ya kwenda sehemu au kwenye draw au popote pale penye mali, inaleta kile ambacho utakachomwagiza wewe.
Mtu aliyevamiwa na majini yale kabisa, yale majini ambayo yanatesa watu na kufanya watu kutokuwa furaha katika maisha yao, basi yanaondolewa kwa Dr. Feisal. Jini mahaba, jini cheketu, jini subiana, jini mahabusu, jini storosi, jini farakati na magonjwa yasiyo hospitali.
Kwanza tuangalie vitu vingapi ambavyo vinachanganywa. Tuangalie vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni ngozi.
Nasema haya majini yote yanaondolewa Dr.
Ngozi ambayo nachanganya nayo ni ngozi ya kakakuona.
Feisal. Jini mahaba, jini cheketu, jini subiana, jini mahabusi, jini storosi, jini farakati magonjwa mwilini ambao ni sugu, Dr.
Hii ngozi ya kakakuona huchanganya kwenye vile ambavyo tunavyoendelea kuvitaja hapa, ikiwemo manyoya ya paka mweusi, ngozi ya kakakuona na manyoya ya paka mweusi.
Feisal yote yanatibika kabisa.
Pia vile vile huchukuliwa ngozi ya nyoka. Kuna wale nyoka weusi sana wale ambao wale wana tabia ya kumng'ata mtu.
Karibu sana ndugu mteja kwa tabibu Feisal suluhisho la tatizo lako.